Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Kwa hiyo jumuiya zote mimi nazishukuru kwa malezi ambayo mmeweza kunipatia toka mwaka 2012. Haya sasa ndo matunda. Sasa kama tumepata haya matunda, kilichobaki sasa ni kupiga kazi, yani kufanya kazi kama bulldozer. Tufanye kazi, tuonyeshe kwamba vijana ambao tuko ndani ya chama tunaweza. Hata kama ikitokea kwamba kuna vijana nje ya chama wanaweza zaidi, basi iendelee kutumika ile benki ambayo iko ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Oye! Ndugu katibu, mimi niseme kwamba kwa jioni ya leo sitaongea mengi. Ilani hii nimeipokea na hii ndio jukumu langu kubwa. Maagizo ambayo yatatoka juu nitahakikisha tunayatekeleza pamoja, kwa sababu mimi naamini umoja wetu ndio nguvu yetu, ndio ushindi wetu, na umoja wetu ndio utakaotufanya tuipe nuru Chunya. Ninaomba ushirikiano wenu sana. Natamani nifanye kazi sana. Mimi niko tayari kufanya kazi usiku na mchana. Nataka kuonyesha watu utofauti. Huenda wengine wakadhani kwamba Mary ataweza. Sasa Mary ataweza kuamka saa 9. Jamani, mimi naweza mno. Ninaweza zaidi ya haya maneno. Kwa hiyo ninaomba tu ushirikiano wenu. Mimi niko tayari kutumika muda wowote. Kuna shughuli ambayo inatakiwa kufanyika wakati wowote, mimi niko tayari kufanya kazi. Nataka nihakikishe kwamba Mheshimiwa Rais hajuti wala hata kuja kusema kwamba labda Mary alikuwa hatoshi, kwa nini nilifanya vile. Hapana. Natamani sana Mheshimiwa Rais aone kwamba hivi viatu nahitaji viatu vikubwa zaidi. Kwamba nifanye kazi ionekane kwamba sasa mbona hii wilaya ya Chunya imekuwa ni eneo dogo, huyu tumuongezee eneo la kufanya kazi. Basi niseme tu ninashukuru sana kwa kunipokea vizuri. Nimepata matumaini makubwa zaidi kwamba nina ndugu ambao tutafanya kazi bega kwa bega. Ninaombeni sana ushirikiano wenu wa hali ya juu.